Mbinguni. Ni afadhali ngamia kupita katika tundu la nini? Lazima tuwe duni, lakini sio kwamba eti tuwe sasa fukarama ya hapana. Uduni anaousema Kristo katika maisha yetu ya imani ni ule umaskini wa roho wa kujiona mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huna kitu, umepungukiwa. Kwa hiyo unatafuta. Maskini si wanatafuta? Usipotafuta maskini utabaki maskini hivyo hivyo, mwisho utakufa njaa. Kwa hiyo hata sisi katika umaskini wetu wa kiroho lazima tutafute, tumtafute Kristo ili hatimaye aweze kutufanya tuliotosheka. Na kutosheka kwetu bila shaka tunajua ni wapi? Mbinguni. Hapa duniani huwezi ukasema kwamba sasa mimi eti nimeokoka, nimetajirika au si. Hapana. Ukamilifu na kutosheka kwetu na wokovu wetu ni huko mbinguni. Kuna mwingine hata akawa ananiuliza sasa, mbona Baba Mtakatifu tunamuita ni mtakatifu? Ni kwa sababu tu ya kutokujua. Unajua mafundisho ya kanisa wakati mwingine inabidi uwe msikivu kweli na mnyenyekevu kweli, kusoma soma kuyajua. Ni mtakatifu anaitwa hivyo sio kwa sababu ni mtakatifu, ni wa kawaida tu kama sisi, dhambi kama tunavyotenda sisi, akipandwa hasira kama tu mnavyomuona labda Nkwande au mwingine yeyote, isipokuwa anakalia kiti kitakatifu ambacho Bwana wetu Yesu Kristo kimsingi alimwachia huyo Mtakatifu Petro aliyeambiwa kwamba wewe ni mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Na kweli huyo mtakatifu alifia katika kilima cha Vatikani ambapo ndipo limejengwa lile kanisa la Mtakatifu Petro, na hicho kiti alichokikalia ndicho anachokikalia yule aliyemfuata na aliyemfuata mpaka leo tunaye Papa Francis. Kwa hiyo anaitwa Baba Mtakatifu kwa sababu ya hiyo. Wakati mwingine hata sisi tunaweza tukaonekana onekana kama tuna hali ya utakatifu, sio kwa sababu kweli tuko watakatifu, kwa sababu tu ya nafasi hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Leo unaitwa padri, baba au baba askofu, na wewe sasa ukivimba kichwa unajiona kwamba nakaribia mbinguni, kumbe ndo uko mdhambi kweli. Unaona, ni kwamba tu tumepewa Mwenyezi Mungu, kila mmoja amemgawia kila namna yake. Mtakatifu Paulo anasema wapo wengine kazi yao ni kunena, wengine ni kutabiri, wengine ni kufundisha, na wengine basi ni kuadhimisha haya matakatifu. Hivyo ndio sababu leo yupo huyo, yupo na yule, yupo na yule. Na kazi yetu kwa kweli ni kama Bwana wetu Yesu Kristo anavyomwambia Petro, chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Unaona? Kwa hiyo kweli lazima tukubali kuanza katika hali hii ya uduni, hali ya shida, lakini tukiwa na furaha, tukiwa na matumaini, tukiamini kwamba kupitia uduni huu tutafika wapi? Mbinguni. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana waumini wa hapa mnaotengeneza parokia hii na waumini wa Bunda. Kwa hiyo msiwe mnafika fika sana hapa kuja kuchunguza, labda mje kusali tu. Msianze kusema kwamba sasa tumewaacha ngoja tuwaone. Hapana, isipokuwa mtakuja kuwapa moyo, kushirikiana nao na kusali nao pamoja. Na nyie sasa mjitahidi mshirikiane na huyu baba, na yeye amejitoa kweli. Kila mara nilikuwa nasema kwamba parokia sijui nitapata wapi. Nimezunguka kweli kwa sababu jimbo letu ni changa. Nimejaribu kuomba majimbo mengine ambayo yana mapadri wa kutosha. Nimeenda Moshi, nimeenda Bukoba na sehemu nyingine mbalimbali. Lakini na wao pamoja na kwamba wanao wengi katika nchi yetu ya Tanzania hii, Bado ni wachungaji wachache. Ikafika wakati fulani nikakata tamaa tu. Siku moja yeye mwenyewe akanipigia simu, alikuwa Chicago huko Amerika. Yeye alifanya kazi Kigoma miaka mingi iliyopita, afanya miaka kama 10 hivi. Baadaye akaombwa na mkuu wake wa shirika, yeye ni mpadri wa shirika, sio padri wa jimbo kama sisi. Ni padri wa shirika kama mnavyoona mapadri wa Nyamuswa na wao ni washirika, wako hapa wawili. Akaombwa aenda akaanzishe parokia kule katika mji wa Chicago huko na utume huko. Amekaa huko miaka karibu zaidi ya miaka 16. Sasa mwisho akachoka kwa vile alikuwa amezoea maisha ya Tanzania, akasema mimi bana narudi Tanzania, lakini tena Kigoma hapana. Akaangalia angalia akaona kumbe kulikuwa na majimbo mapya matatu, Bunda, Kondoa na Ifakara. Akiwa anapiga piga simu hivi, mimi kumbe ndo nikawa wa kwanza kuitikia. Kwa hiyo na nyie simu zenu muwe mnaziacha wazi. Wengine wanazima simu, wengine wanazima simu, hata rafiki yako anaweza akavamiwa chumba jirani tu, anaita wewe mtu umesinzia, tuna simu umezima. Kwa hiyo akapiga simu akanipata mimi, akaeleza shida yake. Ikaonekana kwamba yeye ndo ana shida, lakini kumbe mimi ndo nilikuwa na shida kwa sababu ni unaona. Basi tukawa tumekubaliana tukaanza kuandaandaa. Na mwaka huu mwezi wa 5, bahati nzuri na mimi nilienda huko Amerika, nikapita Chicago, basi akanitafuta, tukakutana naye, basi tukapanga mwezi tena. Yeye nafikiri alitangulia kuja huku kabla ya mimi ku. Padre, tunakushukuru sana, tumefurahi kwa sababu umekubali na hivyo umekuja kuanzisha hii parokia ya Kung'ombe, na tunaamini waumini watakupa ushirikiano. Hata sisi wachungaji wenzako bila shaka tutakupatia ushirikiano. Basi mimi nawatakia kila jema, Mwenyezi Mungu awabariki, tuendelee kumtukuza katika maisha yetu. Asanteni sana. Padri Reginald na Padri D'Souza, hebu msimame waone. Kuna Padri Petro, yeye huwa anaitwa Padri Kikapu. Na yeye ni padri, ni paroko mpya wa Mgeta. Na kwenyewe tulikuwa tunahangaika, kuhangaika ni kule kule tu kwa kutafuta mapadri. Hatimaye padri na yeye tukakutana kwa njia hii ya simu. Unajua simu hizi nazo ni nzuri kweli siku hizi. Ila amekaa Musoma kwa muda mrefu, baadaye akarudi nyumbani. Alipotaka kurudi Tanzania, basi akaomba na yeye aje Bunda. Kwa hiyo ni Padri Petro. Na jingine linatamkwa namna yake, unajua ni Mpoland, lakini maana yake ni kikapu. Kwa hiyo anajulikana kuwa Padri Kikapu. Asante sana Padri. Yeye mmeshamjua ni Padri Andrea Msonge, ni Vika General wa jimbo letu. Padre mwanashirika wa paroko wetu, yeye ametambulishwa jina lake na yeye ni gumu. Unajua eh? Nisije nikakosea, unajua. Mimi niko Msukuma naweza ni Padri Shaiju amesema. Basi asante sana. Padre Kizito, Padri Kizito yeye anahusika na walei. Tuna vijana wetu wa seminari wako wachache hapa, wengine wako mashuleni. Sasa hivi wanakaribia 30. Wasimame waliopo ni watano.
Wawili labda kati yao Mungu akipenda, basi mwakani wanaweza wakawa mapadri. Tunaweza tukapata mapadri watano mwaka kesho. Wananiuliza uliza, hivi imewezekanaje wewe yani kwa muda mfupi huu upadirishe na watano? Nikasema basi walikuja wao wenyewe sasa. Mwenyezi Mungu nafikiri anatujalia katika unyonge huu, lakini bado anapenda kanisa lake na imani yake ifundishwe sehemu yetu hii ya jimbo la Bunda. Mwisho kabisa ni kuwatakia kila jema na Mwenyezi Mungu awabariki. Tusimame. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu watoka kwa Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Wakati maandamano yanatoka, tuendelee kushangilia, na baada ya maandamano kutoka, waumini mbaki kwa ajili ya kupewa maelekezo ya utaratibu unaofuata.
Tena
Askofu na mheshimiwa.
Wewe jambo baba, hongera sana. Karibu. Karibu ndani. Maji ya wapi sasa?
Maji ya baraka.
Basi asanteni sana, hongereni.
Basi ngoja nikapande.
Hebu tupisheni basi kidogo.
Mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana.
Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi ndimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi ndimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Machoni mwangu meza inapambwa, Bwana tazama adui zangu. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi ndimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi ndimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Malishoni mwa majani mabichi, ananitunza nikiwa naye.
Walioandaa, asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini kwa kweli nimeshangaa, sikutegemea ile harambee wakati tunaanza ujenzi wa hii nyumba kama kungekuwa kuna jengo lingine pale. Lakini yote ni kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na kila siku mimi waga nasema, wengine waga wananitafsiri vibaya. Nasema ukiwa na vita na kanisa Katoliki utashindwa. Kwa sababu mbali ya kwamba na kufanya kazi ya Mungu, pia wanafanya maendeleo, lakini hawana cha ziada zaidi ya kutoka kwa waumini wao. Kwa hiyo ukiwa na vita na kanisa Katoliki utakuwa una vita na watu katika jamii mbalimbali. Kwa hiyo mimi nawashukuru na baba paroko, tutaendelea kushirikiana. Ingawa mimi niko kwa Father Paul kule, siku moja moja atakuwa anatoroka, tunakuja kusali pindi ambapo nakuwa niko. Na sababu naamini unasaidia kanisa, unapata pia baraka kwa Mungu na unasaidia jamii nzima. Niwatakie siku njema. Asante sana wale wa mjini, najua kesho tunasali pamoja. Asante sana, Mungu awabariki.
Basi asante sana.
Asante.